Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, there's this famous pastor who goes by the name Tito Lemo, and Tito Lemo was among the first prophet to prophesy the death of the former prime minister who goes by the name Raila Amolo Odinga. And this time this prophet has come up with a shocking news regarding death, a death prophecy again, and this time it concerned Pastor James Ng'ang'a, Harrison Ng'ang'a and also Wilfred Lai. So hii imeleta gumzo kubwa sana pale kwenye mtandao wa kijamii na ikamfanya Pastor Tito Lemo kujitokeza na kufafanua haya yote. So guys, without further ado, let us just dive in and watch how this death prophecy has caused a lot of attention in Kenya.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
In the name of our Lord Jesus Christ. Majuzi pia nilizungumzia kuhusu watumishi wa Mungu na nikasema tuweze kuombea watumishi wa Mungu, tuweze kumwombea Pastor Ng'ang'a, wale wawili Harrison and then ule mwingine Bishop Mwai na wale wengine wengi. Ilikuwa ni sababu ya Bishop Arthur Kitonga ilikuwa ni sababu tofauti na hawa wengine, tofauti na hawa wengine. Nimeona watu kwenye comments wanasumbuka, sijui atakufa, sijui Ng'ang'a atakufa, sijui ne Mwai. Lazima uweze kuelewa mambo wakati nabii anaongea, na amini Mungu saa ingine wanakufa. Kwa mfano ukiangalia Pastor Mwai ama Bishop Mwai wa Jesus Winner. Kwa nini nazungumza hayo? Ni kwa sababu kuna yale ambayo nimeona iko mbele yao inawangoja. Pastor Mwai labda ajui ama labda anajua, mtumishi wa Mungu, kwamba kuna grudge aliyekewa, na grudge ambaye aliyekewa na mipango ambaye amewekewa mbaya kwa wanasiasa. Wanasiasa. Kumbuka kuna ile vuguvugu ya shilingi milioni 100 ambaye ilitolewa na president iende ikafanya kazi ya Mungu kwenye ministry yake ama kwenye kanisa lake. Na sio hilo tu, yeye kuonekana kwamba ameegemea upande fulani na anaombea serikali, basi kuna watu wa kwao. Nikisema watu wa kwao mnanielewa vizuri, wale watu wa Kenya. Kuna watu wa huko kwao wamemwekea grudge na wamempangia shambulizi, attack. They are planning to attack him. But may the Lord protect his servant in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Na tunaharibu hiyo mipango against the servants of God in this nation in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. So that's why I mentioned Bishop Mwai ama Pastor Mwai wa Jesus Winner. That's why I and na intercessors wa hiyo kanisa wanatakiwa kuendelea kuombea mtumishi wa Mungu sana katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna watu hawampendi, kuna watu hawampendi, wanamchukia kabisa, na hii ni political, ni political, ni political kabisa. Kuna watu hawampendi, wanamchukia kabisa, ni political. And then imetengenezwa isemekane kwamba ni rais anatoa kafara ama rais anashambulia watu ama anashambulia watu. Yaani kuna ujanja fulani imewekwa wekwa hapo, lakini malaika wa Bwana wamprotect na wamlinde mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mwingine ambaye nimemtaja ni Harrison Ng'ang'a na Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a tunamfahamu wote, baba yetu yule Apostle Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center.
Sababu ya kumtaja kwamba tumwombee, tunawapenda hawa watumishi wa Mungu wote, tunawapenda wote, tunawaheshimu, tunawatambua kabisa. Na sababu ya kusema tuweze kuwaombea na nikamtaja yeye ni kwa sababu tunakumbuka kumekuwa miaka mingi kumekuwa na mzozo wa ardhi, kumekuwa na mzozo wa ardhi. Sasa mzozo huu wa ardhi ambao umekuwa pale, kuna watu ambaye ni viongozi wanaweza wakaona labda nowadays Ng'ang'a anachekesha watu sana kwa TikTok na kwenye mitandao ya kijamii ile ingine, wakafikiri kwamba ameisha, wakafikiri kwamba labda mafuta imepungua ama vipi, vitu kama hizo. Huwezi jua siri ya Mungu na mtumishi wake. That's why I mentioned him. Anakufa ama vitu kama kuna vitu kama hiyo nimeona ikijirudia, zile makesi za ardhi, makesi za ardhi, land issues na vitu mingi tu, vitu mingi tu. Sitaki kusema watch your screen, but because it is not my prayers, it is not my prayers. I don't want to say watch your screen because so tuombee pia Harrison Ng'ang'a kwa sababu ya kuchafuliwa jina. Kuna matukio fulani ya kumchafua, not only him, sio yeye peke yake, lakini watumishi wengi tofauti. Kuna kitu kitakuja kichafu sana, chafu sana Kenya. Kuna kitu itaamka ambaye ni chafu sana Kenya, na haitakuwa na picha mzuri, haitalete picha mzuri, lakini itazimika ghafla, itazimika ghafla ama itaweza kuisha. Hii ni mwaka huu, matukio haya yatatukia mwaka huu, lakini tuweze kumwombea, tuwaombee watumishi wa Mungu kabisa, tuwaombee watumishi wa Mungu na najua kabisa tuwaombee tu, tuwaombee kabisa, tumwombee Bishop Lai bila kumsahau, na wale wengine wote ambaye niliwataja. Kwa hiyo niliwataja hawa wote kwa maana tofauti ama kwa vitu tofauti. Kwa hiyo tuweze kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Hii kanisa ya Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a.
So hii information imeleta gumzo kubwa sana huku kwenye mtandao wa kijamii na wale washirika wa James Ng'ang'a wamejitokeza kwa ukali sana na kupiga huyu pasta anayejulikana kama Tito Lemo kwenye mtandao wa kijamii, na inasemekana that hii ndiyo imefanya Tito Lemo kutoa video hii na kujaribu kuwaeleza kile ambacho alikuwa akimaanisha. Tukizungumzia miaka ya Pastor James Ng'ang'a na Wilfred Lai. Sasa hivi James Ng'ang'a ako na miaka 72 na Lai naye ako na miaka 79. And when you look at these years, compare with the life expectancy ya hapa Kenya, wasayansi wanasema ya kwamba watu wengi hufariki wakifikisha miaka 64 hadi 66, na hiyo inazungumzia Wakenya. So tukitumia data hii na tukilinganisha na miaka ya hawa wachungaji wa Mungu, tunaona ya kwamba hawa ni watu ambao wanaishi kwenye bonus. Tunasema bonus kwa njia ya kimombo. So hii kifo chao kikitokea wakati wowote, hii haitakuwa kama hati ni tutahuzunika sana ama, ila tutafurahia kwa sababu watakuwa wameishi miaka yao yote duniani. Na pia kama itatimia hivyo, basi ni Mungu mwenyewe ndiye atakuwa amekusudia hayo yote kutendeka. Alafu pia Kenya tumeona mambo mengi ikifanyika Na wakati mwema ambapo wananchi wa Kenya wanatakiwa kuweka Kenya kwenye maombi. So as a Kevin Anene Show, we will follow all the events that will take place very keenly na tuwaletee habari. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, without further ado, let us wait for the next video. Bye bye and have a nice time.